Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Leo tufanye mudhakara kuhusiana na kauli ya al-Imam Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ana aqwali mbalimbali ambazo ameziandika na zimenukuliwa na wanafunzi wake, zimenukuliwa na wanafunzi wake na wafuasi wake katika vitabu vyao, akiwa anaielimisha jamii mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala aliufahamisha umma na kuifahamisha jamii kwamba jamii watahadhari na watu wanaoitwa Arrawafidha. Arrawafidha ni Mashia. Mashia huwa ni waongo, na hilo Imamu Shafi'i rahimahullah aliliona kwao. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo Imamu Shafi'i rahimahullah aliyaona kwamba Mashia wao ni waongo. Anasema al-Imamu Shafi'i rahimahullah kama alipopokea hii kauli al-Imamu al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra mjallad wa 10 ukurasa 391. Anasema al-Imamu Shafi'i rahimahullah, lam ara ahadan, sijawahi kumuona mtu yoyote, min ashabi al-ahwa'i, katika watu wanaofuata matamanio yao na kuacha Qur'ani na Sunna na kuiacha haki. Sijaona watu ambao wanaofuata matamanio, wanaoacha Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akdhaba fi da'wa, muongo sana katika madai, yeye akizungumza anakuwa ni muongo, wala ashadda bizur, na akawa anauzushi, anazua mambo ya uongo, anatengeneza jambo la uzushi, anasema kwamba ni jambo la ukweli. Sijawahi kuona min ar-rafidha kuliko Mashia. Imamu Shafi akiwa anauelezea umma kwamba Mashia ni watu waongo, ni watu wazushi, ni waongo, wameacha Qur'ani na Sunna. Lakini si hivyo tu, wao pia wanazua mambo, wanajifanya kwamba mambo hayo ni ya haki, kumbe si ya haki. Imamu Shafi kuelezea hili la kwamba hawa Mashia ni waongo, alitaka aufahamishe umma kwamba dini hii ya Uislamu huwa haichukuliwi kwa muongo. Kwa watu watahadhari wakiona Mashia wanalingania kwamba sisi kadha, sisi kadha, sisi kadha, sisi hatuwatukani masahaba, sisi tunashikamana Qur'ani. Eleweni kwamba hawa Mashia ni waongo. Kwa hiyo Imam Shafi anatuelezea kwamba kama kwamba anatuambia kwamba jamani, hawa watu ni waongo, msiwasadikishe kwa kitu chochote, na hasa hasa mambo ya dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba dini hii inachukuliwa kwa waadilifu katika kila zama. Anasema alayhi salatu wassalam, yarithu hadha alilma, anairithi hii elimu, min kulli khalafin udulu, katika kila zama waadilifu wake. Hii dini ya Uislamu inalinganiwa na waadilifu. Mtu kama si mwadilifu ni muongo, hawezi kulingania dini hii. Kwa hiyo Imamu Shafi akatuambia kwamba Mashia ni waongo sana, na hilo mtaliona mtakapokuwa mmefuatilia hali ya Mashia katika kila eneo na katika kila zama.
Tunaopanda kwenye mimbar alafu tunalia kwa sababu taban, nataka niseme mashia hawatukani masahaba, wala sio itikadi ya mashia.
Mambo mengi ambayo wanayasema Mashia yanakuwa ni uongo, hawanaga jambo ambalo ni la ukweli. Kila wanachosema kinakuwa ni cha uongo. Wazushi na wanaotafuta na mzushi Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na Umar kwamba walipora utawala wa Ali ibn Abi Talib. Wanawazushia kwamba walikwenda wakamfunga Ali kamba, wakamvuta, wakamburuza, kana kwamba Ali labda alikuwa hana nguvu, labda alikuwa ni mtu ambaye labda sio shujaa, wakati Ali anasifika kwa ushujaa, anasifika kwamba yeye alikuwa ni simba. Sasa iliweje Ali afungwe kamba?
Wanamsingizia Umar kwamba alimbamiza Fatima radhiyallahu ta'ala anha, kwamba alimbamiza na mlango mpaka mimba yake ikatoka, mimba ya mtoto ambaye angeitwa Muhsin. Wana uongo, uongo, uongo. Ukiwafuatilia wao namna walivyo, utapata ushahidi kwamba watu hawa ni waongo. Achana na watu hawa, hawa ni watu waongo, waongo, waongo. Msikilize Jalala katika maeneo mengi, utakuta anajigonga, mara hatuwatukani masahaba, mara huku yeye mwenyewe anawatukana, mara huku mwenyewe anawatuhumu. Msikilize, utaona maajabu.
Binti yangu hanirithi, lakini mke wangu ananirithi. Ni politics, Sheikh, siasa ya ovyo iliyochezwa. Wakazuiliwa riziki, ikawa serikali ndio inafikiria tuwape, tuwasaidie aina gani. Haujachukua muda, Abu Bakar anatoa command ya government, nenda mlazimishe Ali, mwambie Fatima awatoe watu wote waliokuwa nyumbani kwake waje watoe baya hapa, wa ila waue. Amri inatoka kwa nani? Kwa Abu Bakar, atakayepitisha ni Umar. Amri hiyo inakuja, Umar anakamata mwenje la moto, anawaambia ima mtoke ndani ya nyumba au nyumba ninaitia moto. Anaambiwa ni Fatima, anaambiwa lakini ndani ya nyumba yuko Fatima. Anasema hata kama yumo binti ya Mtume nitamchoma moto, nitachoma moto, hata kama yumo binti ya Mtume nitachoma moto. Akafanya mashambulizi ndani ya mlango wa Fatima, mlango ukasukumwa hule, ukampiga Fatima kwenye tumbo lake, ikawa ni sababu ya ujauzito wake wa mtoto wa kiume watatu aliyekuwa aitwa Muhsin akaporomoka. Bi abi wa ummi, akachukuliwa Ali kama teka, wamemfunga kamba, anaburuzwa, anapelekwa mbele za kikao cha Abubakar. Alipofika anaambiwa na Umar, toa bai'a wa illa adribu unuqak, toa bai'a ukubaliane na utawala wa Abubakar au nakata shingo yako. Ali anamwambia Umar, kama sikutoa bai'a utafanyaje? Asema tutakata shingo yako. Ali anamwambia lakini mtakuwa mnamuua ndugu yake Mtume na Abdullah, mimi ni ndugu yake Mtume na ni mja wa Mungu. Umar anamwambia kuhusiana na ndugu yake Mtume, wewe sio ndugu yako Mtume, Mtume sio ndugu yako. Mtume sio ndugu yako. Leo yanapingwa yote ya undugu wa Mtume kwa Ali, undugu wa Ali kwa Mtume. Ndiyo tutakuwa tumemuua mja wa Mungu, hakuna mushkil.
Hii ndiyo hali ya mashia juu ya kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashia ni waongo kama alivyoeleza Imamu Shafi rahimahullah kwamba hajawahi kuona muongo kama mashia. Mashia ni waongo. Kule Jalala anadai kwamba hawatukani masahaba, na huku anawatuhumu Abu Bakari na Umar kwamba wao walipora utawala wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma. Sasa tuangalie wanachuoni wa Kiislamu na hasa hasa wanachuoni wa madhhabi ya Imamu Shafi rahimahullah wanatuambia nini kuhusiana na mtu mwenye kuwatusi masahaba na kuwatuhumu kwamba wao walipora utawala wa Ali ibn Abi Talib. وقال الإمام السمعاني أبو سعيد عبد الكريم ابن محمد بن منصور التميمي الشافعي رحمه الله، anasema huyu mwanachuoni wa Shafi'i katika kitabu chake Al-Ansab mujallad wa 6 ukurasa wa 341 anasema wajtama'at al-umma, na umekubaliana umma, yani maulama wa Kiislamu, ala takfiri al-imamiyya, juu ya kuwakufurisha mashia, Liannahum, kwa sababu mashia wao ya'taqiduna tadlila sahaba, wanaitakidi kwamba masahaba wamepotea. Mashia wanaona kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamepotea. Wayunkiruna ijma'ahum, na wanapinga makubaliano yao. Wayansibunahum ila ma la yaliqu bihim, na wanawanasibisha katika mambo ambayo hawaendani nayo. Haya ni maneno ya Alimamu Sam'ani, mwanachuoni katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, anasema kwamba mashia ni makafiri kwa sababu ya kuwatukana masahaba wa Mtume na kukataa makubaliano ya masahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقال الإمام ابن كثير رحمه الله، الإمام ابن كثير مشهور صاحب التفسير، anasema waman dhanna bisahabati, na mwenye kuwadhania masahaba radiyallahu ridwanullahi alayhim, Allah awaridhie, biannahum ghasabu haqqa Ali, kwamba wao wameipora haki ya Ali, faqad nasabahum biajma'ihim ila alfujur, basi atakuwa amewanasibisha wote masahaba katika uovu. Watawatui ala muanadati rasuli sallallahu alayhi wasallam, na kama wao wote wamekubaliana juu ya kumfanyia ukaidi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa mudadatihim fi hukmihi wa nafsihi, na kama wao wameenda kinyume naye katika hukumu yake na nafsi yake. Waman wasala minan nasi ila hadha almaqam, anasema Ibn Kathir rahimahullah, na mwenye kufika miongoni mwa watu katika sehemu hii akawa awatusi masahaba na kwamba wao wamepora utawala wa Ali, faqad khala'a ribqat alislam, atakuwa ameiondoa cheni ya Uislamu, kambo ya Uislamu aliyoivaa atakuwa ameiondoa katika shingo yake. Wa kafara biijma'i al-a'immati al-a'lam, na atakuwa amekufuru kwa makubaliano ya maulama wakubwa. Kwa hii ni kauli ya maulama ambao ni wa Kiislamu ambao wanaonasihi umma ya kwamba mashia ni makafiri na kwamba haifai kuchukua dini kwa watu wa sampuli kama hii.